Bwana asifiwe. Jina langu ni Mchungaji Samuel Gichuhi na tunafanya recording hii hapa mjini Nairobi, jiji la Nairobi, nchini Kenya. Na tutaanza kwa wimbo ambao unajenga moyo wangu sana, alafu tutashiriki kwa kifupi na jina la Bwana litukuke. Amen.
Wewe ni Mungu
Bahari haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Kweli wimbo huu ni wa muhimu sana kwa wakati kama huu. Tunaleta ujumbe huu kwa wakati ambao kama taifa tuna kubwa na janga, na sio tu taifa la Kenya bali ni mataifa yote ulimwengu. Tumekumbwa na janga la coronavirus na ugonjwa ambao unaitwa COVID-19. Lakini nimekuja hapa kukupa moyo ndugu yangu na dada yangu ya kwamba Mungu wetu ana uwezo na hakuna jambo lililo gumu sana kwake. Akamuuliza Abrahamu na Yeremia vile vile, je, kuna jambo lililo gumu sana kwangu? Nami nataka kujiunga na wapendwa hao kusema hakuna jambo ambalo ni gumu sana kwa Mungu wa Israeli. COVID-19 itashindwa katika jina la Yesu Kristo. COVID-19 iko na expiry date, yani iko na ile date ambayo ikifika ni lazima iishe. Na mimi nahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba expiry date ya COVID-19 imekaribia katika jina la Yesu Kristo. Mimi nachagua kuamini taarifa ya Mungu ambayo inasema sisi ni zaidi ya washindi. Hatupigani ili tupate ushindi, lakini tunapigana ndani ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli tutafuata maagizo, tutatumia hii mask na tutahifadhi ile sheria ya kuweka distance, na tutanawa mikono yetu kwa maji ambayo ni mengi na kutumia sabuni, lakini hatutaruhusu uoga hata kidogo iingie ndani yetu, kwa sababu sisi ni watu wa imani. Madaktari na wale ambao wako kwenye uongozi wanatuambia ya kwamba siku zinazokuja zitakuwa na hofu kubwa sana, lakini nataka kukataa maneno hayo. Nataka niseme katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kuna nuru kubwa ambayo inakuja. Bwana anatupatia suluhisho, hatutaogopa. Makusudi na nia ya shetani ni kutumaliza na kutugandamisha, kwa sababu muovu shetani anakuja kuiba, anakuja kuua na anakuja kuharibu. Lakini Yesu Kristo akasema hivi katika kitabu cha Yohana 10:10 ya kwamba imekuja ili tupate uzima na tupokee uzima ule tele tele katika jina la Yesu Kristo. Mimi naamini ripoti ya Bwana, mimi naamini taarifa na ripoti ambayo inakuja kutoka kwa Mungu ya kwamba tutapata uzima, hatutaangamia katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo popote unaponitazama, nataka ujue ya kwamba hofu haina nafasi hata kidogo. Sisi tutamwamini Mungu, tutafuata maagizo naam, lakini hatutakuwa na hofu, tutamtazamia Mungu kwa sababu ametushindania vita. Pale msalabani Kalvari, Yesu akasema yote yamekwisha. Na mimi naleta hii taarifa ya kwamba yote yamekwisha. Hivi karibuni tunaenda kupokea ripoti njema. Hivi karibuni tutakuwa kama wale ambao wanaota ndoto.
Tutakuwa tukizungumza na kusema zamani kulikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa ni tishio kwa wanadamu kote duniani, lakini Mungu kwa nguvu zake akashuka akatupatia suluhisho. Hivi karibuni tunaenda kutoa ushuhuda wa ukuu na utukufu wa Mungu. Hivi karibuni tunarudi kwenye makanisa yetu kulitukuza jina la Mungu aishie milele. Hivi karibuni tunarudi kwa kazi zetu na biashara zetu. Hivi karibuni tunaenda kutembelea ndugu zetu na jamii zetu hata pale mashambani, kwa sababu Bwana anatupatia ushindi. Tunaombea taifa letu, tunaombea viongozi wetu, lakini ni ripoti ya Mungu ambayo tutaiamini katika jina la Yesu Kristo. Nataka tufunge kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu umetushindania. Tunafunika taifa letu la Kenya na damu ya Yesu Kristo. Tunaombea Afrika Mashariki, taifa la Tanzania, na tunaombea Uganda, na tunaombea Rwanda, tunaombea Burundi, tunaombea Somalia, tunaombea Sudani ya Mashariki, ya Kusini, tunaombea Sudani yenyewe, na tunaombea Ethiopia na Eritrea na mataifa yote ya mashariki mwa Afrika. Tunaombea bara la Afrika, tunaombea bara zingine za ulimwengu, tunaombea Asia, tunaombea South America, tunaombea North America, tunaombea Australia, Oceania, tunaikabidhi mbele zako Mungu. Mahali popote kuna uhai, Bwana unatawala kwa kweli na kwa haki, na tunasema ni asante kwa sababu tunajua umetushindania dhidi ya janga la coronavirus. Wewe ni Mungu na hakuna jambo lililo gumu sana kwako. Tumesoma kutoka kwa Luka Mtakatifu na mlango wa 9 mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba ukawaita wafuasi wako ukawapatia nguvu na mamlaka dhidi ya mapepo yote, na ukawapatia nguvu za kuponya magonjwa na kutibu magonjwa. Bwana, tunachukua nguvu na mamlaka na tunakemea maradhi ya COVID-19. Tunatangaza ushindi ndani ya Yesu Kristo. Tunakuabudu na tunakusujudu Mungu wa Israeli kwa sababu umetupatia ushindi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Somebody say amen. Amen. Amen.